Swadakta kabisa mtazamaji, basi wakati kama huu tumekutana tena, ikiwa sasa hivi kwenye tarakilishi ama kwenye saa hapa naona ni saa 1:03 majira yetu ya Afrika Mashariki, ikiwa ni siku ya 30 basi mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Ni siku moja tu imesalia tuweze kumaliza mwezi huu wa 5, yani inamaanisha kesho itakuwa ni siku rasmi, mwezi wa 5 tutakuwa tunasema bye bye. Basi kwa hiyo wewe kama malengo yako ya mwaka huu bado una sita sita, ina maana kwamba siku hazigandi na masaa yanasonga. Lakini hilo lisikutatize sana, kwa sababu kuna watu wengi kwenye hii dunia wanafeli kwa sababu ya kuwaza sana. Yani the state of the mind ikiwa haiko sawa, basi unajua unakwama kabisa. Lakini ndio maana tukasema wakati malengo haya ya mwaka yanazidi kusonga mbele, inakuwa ni vizuri kabisa mtazamaji, tuweze kuangalia, je, akili zetu zipo sawa? Kuna watu wanatembea lakini akili zinaumwa. Unajua mkono ukiwa unauma utasema mkono wangu unauma, lakini ikiwa akili inauma, sijui kama leo daktari atatuambia the signs and symptoms of unhealthy mind. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mpenzi mtazamaji, nimekuletea daktari ambaye kwa kweli anahusika sana na afya ya akili, na vile vile ni daktari ambaye ako na experience na swala lile la drug and substance abuse rehabilitation. Kwa hiyo leo hapa mimi ni mwanafunzi wa kwanza, licha ya kuwa mtangazaji wako, kwa sababu nitakuwa najifunza mengi yanayohusiana na afya ya akili. Lakini kabla tuingie kwa hayo kwa undani tena zaidi, mtazamaji, wacha tuweze kufahamiana ili tuweze kuendelea na mazungumzo yetu. Karibu sana daktari, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Mazungumzo haya unaona tunayafanya moja kwa moja mjini Voi. By the way, sijui nini unapenda Voi? Yeah.
Napenda kila kitu Voi.
Unapenda kila kitu Voi.
Napenda kila kitu.
What is the most interesting thing now in Voi?
The most interesting thing is the hotness.
Yeah.
Joto.
Joto. Ukiwa hapo uko Mombasa.
Nikiwa hapa niko tofauti kwa sababu nimetoka kwenye mazingira baridi.
Oh, kwenye baridi.
So joto ni kitu tofauti, na pia kuna utulivu Voi. Kuna utulivu. Generally kuna utulivu, na ni kwa kuwa labda kuna watu si wengi kama population ya kule kwingine nimepitia, na hiyo inaleta utulivu ambao si wa kawaida, na ni rahisi kuwa unajua karibu kila mtu Voi.
Yeah. Aha. Basi kwa niaba ya mtazamaji na yule ambaye anatufuatilia sasa hivi, ningependa kwanza aweze kujitambulisha, wewe ni nani, maana nina uhakika kabisa hapa kwenye studio zetu wanakuona mara ya kwanza.
Asante kwa kuwa nami katika hii studio siku ya leo. Majina yangu naitwa Kainga Mugira Stephen. Kama vile umejitambulisha kama mwanafunzi, wanapenda kuniita mwalimu Steve.
Mimi ni mwanafunzi wa kwanza.
Mwalimu mwanafunzi wa kwanza.
Naam.
Nao wanapenda kuniita mwalimu Steve kwa sababu nikisimama kuzungumzia masuala haya mawili, drug treatment and rehabilitation and mental health issues. Haya mawili ni kama kuku na kifaranga, hayatenganishwi.
Hayatenganishwi kabisa.
Hayatenganishwi yote, na tukianza kuulizana ni gani ilitangulia, ni kuku ama ni kifaranga, ni gani ilitangulia, tutaulizana mpaka Yesu arudi.
Ni kifaranga.
So katika haya mambo mawili, yeyote ile inaweza kuwa ndiyo ilitangulia. Inaweza kuwa ni mtu alikuwa na matatizo ya kiakili ambaye hayakugunduliwa, na kwa sababu hiyo ikasababisha mtu akaingia katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Pia inaweza kuwa mtu ametumia madawa ya kulevya kama starehe ama kwa kujaribu, lakini ikafika mahali ikawa si starehe tena, ni ugonjwa. Na kwa hivyo sasa yote yanakuwa ni matatizo yale yataonekana kama matatizo ya kiakili. Ndio.
Kwa hiyo karibu sana, manake mimi kwa kweli pia niko na hamu sana ya kufahamu mambo mengi yanayohusiana na afya ya akili na hili swala la mihadarati, kwa sababu tunavyozungumza sasa hivi unajua kabisa familia zinalalamika sana kwa sababu ya swala la mgokaa na pombe na dawa zingine hatari zaidi za kulevya.
Ndio. Ndio.
Lakini kabla tufikie hapo, ninafahamu ya kabisa unafanya kazi pia na hospitali mojawapo ambayo ni tajika sana hapa Voi, ambayo I can say it is the only institution ambayo Inapeana hizi huduma za drug and substance abuse within Voi ama labda hata Taita at large.
Ndio.
Ningependa uweze kutufahamisha hospitali ambayo unafanya nayo kazi.
Ndio, mimi nimetoka pale, nafanya kazi pale Ndavida Annex Treatment and Rehabilitation Center ambayo iko Birikani. Na Ndavida Annex and Treatment Center ni facility ambayo ilianzishwa 2022 na kwa huo muda mchache imekuwa accredited na Kanda kama Treatment and Rehabilitation Center for people with substance use disorder. Na pia imekuwa accredited na SHA kama taasisi tambulika ambayo watu wale ambao wameweza kujiregister kwa SHA na wakafanya yale malipo wanaweza kufika pale na wakatibiwa bila kufanya malipo yoyote. Hapa nazungumzia katika treatment and rehabilitation kwa sababu sidhani kama kuna treatment and rehabilitation facility nyingine. Anafikiria in general in Coast Province, I think.
In Coast Province.
In the general coast, not only in Taita Taveta, that we have a facility that is using SHA to treat people with substance use disorder and people with mental health issues. Nafikiria tuko taasisi ya kivyake ya kipekee ambapo tumeweza kupata hiyo neema ya kuweza kushughulikia hawa watu ambao wana matatizo haya ambayo tumetaja ya utumiaji wa mihadarati ama matatizo ya kiakili. Kwa sababu kama vile nimetangulia kusema, haya matatizo mawili ni kama kuku na kifaranga na yai. Tutashinda kuulizana ni gani lilitangulia, ni gani lilitangulia, ni gani lilitangulia. Kutakuwa na watu wako kila upande, utakuwa na watu. So tuko pale Birikani hapa ndani ya Voi na tuko na inpatient na outpatient services. Kwa hivyo kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa anapitia matatizo kama haya, anapata changamoto, maana mara nyingi kwa yule mtu ambaye anapitia challenges kama hizo ambazo tunazungumzia, si rahisi yule mtu mwenyewe aweze kujua la kwamba anapitia ana tatizo kama lile. Kwa sababu sasa
hata nilikuwa naelekea kuuliza swali hapo kabla tuingie katika masuala ya mihadarati na changamoto zilizoko pale na suluhisho. Ningependa tu nifahamu katika afya ya akili, je, ni rahisi kwamba mtu binafsi kujua kwamba kuna tatizo na akili yake? Maana mimi ninavyojua kisaikolojia, kulingana na mimi, akili ndio inaweza ikafahamu shida. Sasa akili ikiwa na shida, mtu anaweza kujifahamu?
Ni swali kweli, lakini la kujua ni kwamba kwa wengi, actually kwa wote wale ambao wako na matatizo ya kiakili ama wana tatizo la utegemezi wa mihadarati, inakuwa ni ngumu sana yeye mwenyewe kugundua ya kwamba ako na shida.
Ako na shida.
Kwa hivyo huyu mtu anataka mkono wa nje, mkono wa nje, jicho la nje la kuweza kuangalia huyu mtu hatujamzoea hivi. Huyu mtu amegeuka, si vile ambavyo tulikuwa tunamjua. Huyu mtu maisha yale anaelekea, tusipomsaidia basi tunaweza kumkosa ama maisha yake yatakuwa yameishia hapa. So kwa mtu yule ambaye anateseka kwa sababu ya matatizo ya kiakili ama yule mtu ambaye anataabika kwa sababu ya utumiaji wa mihadarati ama pombe, ni ngumu sana kwake yeye mwenyewe kuweza kugundua ya kwamba kuna ile tatizo. So mara nyingi tunategemea familia za huyu mtu kuweza kumtambua ya kwamba huyu mtu hatujamjua namna hii. Huyu mtu amebadilika. Huyu mtu mienendo yake, huyu mtu tabia yake, huyu mtu jinsi anavyofanya si vile ambavyo tumemjua. Kwa hivyo kunakuwa na mkono wa nje wa kuingilia ya kwamba huyu mtu anataka msaada. Ndio pale anamuapproach, anamuelezea kwamba tunaona ni hivi na hivi na mahali kama hapa ukifika utaweza kusaidika. So kwa yule mtu ambaye anapitia hizi changamoto, si rahisi yeye mwenyewe kuweza kujua ako na hili tatizo. Hata wewe kama hivi saa hizi nikisimama nikwambie kulingana na mbenye na kuona uko na Hauko sawa.
Hauko sawa.
Ama kwa mtu yeyote ambaye anapitia changamoto kama hizi, tukishuka kama pale barabarani pale tukutane na mtu yeyote, umwambie sasa, kulingana na vile mimi nakuona, naona uko na matatizo ya kiakili, hakuna mwenye atakubali, hata kama anatembea uchi, hakuna mwenye atakubali ya kwamba ako na hiyo matatizo ya kiakili.
So Na kuona hauko sawa. Naam.
Kwa hivyo tukizungumza, tunazungumza pia na familia za wale watu ambao wanaweza kuwa wanapitia changamoto kama hizi, watu ambao wameingia, watu ambao watu wamekata tamaa na wao, na watu ambao watu wameweza kuanza kusema huyu labda amerogwa, huyu labda amerushiwa mapepo, huyu labda amelaaniwa.
Ndo akili labda zikawa zimechanganyikiwa.
Ukiona mtu ambaye watu wameanza kuzungumza vile, ni ukosefu wa knowledge, hawana awareness, people are not informed.
Ile awareness. By the way, nilikuwa hata naelekea hapo.
Ndio.
Kuna watu wanaohusisha kwamba matatizo ya akili ni mambo ya kishirikina.
Ndio.
Tunaona mtu hapa anakusanya takataka leo, mara kesho sijui ameanza kutembea bila nguo. Labda wengi wanahusisha na masuala ya kishirikina. Mtu atatambuaje kwamba huyu mtu anaelekea kubadilika kichwa? Yani the very first stage.
Kwanza naanza kwa kukanusha, si kweli ya kwamba wale watu ambao wana matatizo ya kiakili wamerogwa.
Naam.
Si kweli kabisa. Wala si kurushiwa mapepo ama kulaaniwa. Na kuwa na matatizo, kumbuka vile nakuona wewe hapa hivi kama mtangazaji siku ya leo,
Kwa hiyo Naam.
chenye kinafanya kila kitu unachokifanya, vile unavyoongea, vile unavyofanya mambo yako yote ni hapa, your brain.
Ni akili.
Your brain is the controller of everything. So your brain is you. Ni kumaanisha ubongo
Kwa hiyo ndio maana akili ikiwa na tatizo mtu hawezi kujijua.
ndio. Ubongo wako ndio kila kitu. Ubongo wako ndio wewe. Na pale ambapo unapoguzwa, kwa sababu kinachofanyika wakati sana sana kama watu wanatumia madawa ya kulevya ni kwamba kuna kuwa na change of brain chemical formation. Kumbuka ubongo unatumia chembe chembe ya sijui nitasema kemikali kuweza kufanya communication kwa mwili, kuongelesha na kuamrisha, kama vile ambavyo tunaongea kama saa hizi.
Katika sehemu zote za mwili.
The brain is commanding that. It is commanding because that is what was intended. So ubongo ndio unafanya kila kitu ambacho mtu utamuona akifanya. Pale ambapo mtu atatumia kama madawa ya kulevya, na kuna kitu inaitwa reward center. Reward center ni kama pale ambapo katika maumbile Mungu aliumba mwanadamu aweze kupata reward kupitia kwa vitu vitatu.
Naam.
Kitu cha kwanza tuseme kama kulala usingizi wa kupumzika, kula chakula unachokipenda, ama ile tunaita nurturing. Nurturing ni like achieving the goal, like engaging in healthy sexual activities and like playing your favorite games and such. Hizi vitu vitatu, God intended that someone is going to experience happiness out of this.
Yeah.
Happiness, kwa sababu mwanadamu bila kupata raha inakuwa ni ngumu sana kuishi. Atakuwa ni ngumu sana kuishi, atakosa motivation. So wakati mtu anatumia hizi vitu zingine, uraibu mwingine, unaenda unachukua nafasi ya ile natural rewards. Na ukichukua nafasi ya hizi natural rewards, inakuwa ni kama ni kelele kwa brain. Na kukiwa na kelele nyingi, what do you do? Tuseme kama ni radio yako ama TV yako, napunguza volume.
Unaipunguza.
Katika kupunguza ile volume, the brain reduces that volume by reducing the number of neurotransmitters and the number of the receptors. So hapa ni kumaanisha communication katika in and outside the brain inakuwa minimized. Ama kama kutakuwa na communication that goes through, itakuwa ile communication iko blurred. Ndio pale utapata mtu anaanza kuona hallucinations, ndio pale mtu anaanza kuona vitu ambavyo watu wengine hawaoni, ndio pale mtu akiona inzi anaona kama ni helicopter imepita, ndio pale utaona mtu kama mwingine nilikutana na yeye akaniambia, kijana mdogo tu, nilikutana na yeye kijana anakuja Anashika tumbo hivi, anaonekana ana maumivu, ana maumivu. Kila akifanya hivi unamuona na maumivu. Namuuliza ni nini? Ananikuja sasa akaniita kando akaniambia, mimi haya maumivu ambayo ninapitia ni kwa sababu nikifungua meno hivi nasikia yanagusa mawingu. Nasikia meno yanagusa mawingu.
Meno yaani anasema meno yanagusa mawingu.
Meno yanagusa mawingu, yanagusa mawingu. So kila wakati akifungua mdomo anasikia meno yanagusa mawingu. Kwa hivyo anakuwa na maumivu. Baadaye nikikaa na yeye kuzungumza, kumbe huyu kijana ndio alikuwa ule wakati ndio alikuwa ameanza kuvuta bangi.
Au kuvuta bangi. So ako na hallucination.
So ile bangi ndio ilikuwa inaleta yale mambo ambayo alikuwa anaelezea hayakuwa real, hayakuwa ni ya ukweli. So mambo mengi yale ambayo yanatokea kama matatizo ya kiakili katika jamii yakigunduliwa mapema ni rahisi kutibiwa.
Na labda kuna mtu anabaki pale anajiuliza hati mwisho huyu kijana ilikuwaje?
Mwisho wa huyu kijana nilizungumza na familia yake, nikawaelezea ni hali gani huyu kijana anapitia, kwa sababu ingekuwa ni ngumu. Kwa maana kitu ya kwanza ile watu watafikiria ukianza kusema mambo kama hayo ya kwamba unafungua meno unasikia yanagusa mawingu, that is ni kitu watu wengi hawataelewa, ama wengi wakielewa for the lack of knowledge, watu hawana ufahamu wa kwamba ni nini, kitu gani kingine kinaweza kusababisha hii mambo.
Yanagusa mawingu. Mtu anaweza fikiria ni uchawi, ndo swala la kwanza mtu atalihusisha.
So hatua ya kwanza mtu atapelekwa kwa kuombewa ama atapelekwa kwa mganga, lakini kwa kufanyiwa vile atakuwa yule mtu amepata suluhisho ya lile tatizo, kwa sababu hautamuombea yule mtu ambaye ameanza kutumia kama hii mihadarati. Tuseme kama huyo kijana alikuwa amevuta bangi, useme utamuombea apone hapo kwa hapo.
Useme ati utamuombea ati apone.
Vitu zingine itakuwa ni kumjaribu Mungu, because that has changed the brain chemical formation. So inahitaji kutumike dawa zingine ambazo zinaweza ku support restoration of the normal brain chemical formation.
Kwa hiyo ina maana kwamba mtu ambaye analetwa pale katika rehabilitation center, kuna uwezekano dawa ambazo ama mazoezi ambayo yanahusishwa nayo ni mazoezi ambayo yanaenda moja kwa moja kudeal na akili.
Ndio. Kuna mambo mengi katika treatment and rehabilitation, inahusisha mambo mengi. Katika zile siku za kwanza from 3 to 21 days,
Labda tuanzie hapo, what happens wakati mtu anafika pale?
Kitu ya kwanza mtu akishafika pale, we do assessment. Assessment ni kuweza kujua ama kuwa na uhakika ya kwamba huyu mtu anahitaji huduma zetu. Na katika kufanya zile assessment, tukishaona ya kwamba mtu kweli anahitaji huduma zetu, ndio pale tunaingia katika ile tunaita medical detoxification.
Medical detoxification.
Medical detoxification inachukua 3 to 21 days.
Ambayo hiyo ni nini haswa?
This is according to addiction severity index. So medical detoxification is managing the withdrawal symptoms that are caused by weaning off or stopping the use of what the body is used to. Katika nikisema kwa Kiswahili, medical detoxification ni kuweza kumsaidia yule mtu asipitie yale maumivu ambayo mtu anapitia wakati ameacha kitu ambacho kimekuwa na utegemezi.
Na hapo ndo pia, samahani nimekukatiza kidogo, hapo hapo ndo kuna swali.
Ndio.
Kuna wale watu wamekuwa wakiamini kwamba ati mtu ambaye alikuwa anatumia madawa fulani ya kulevya akipelekwa kwa rehabilitation hawezi kukatiza ghafla, vile unavyoielezea kwamba labda kama alikuwa anatumia bangi ati sijui atakuwa anapewa bangi kidogo kidogo mpaka ishe kabisa.
Ndio.
Sasa sijui kama ni ukweli.
Kuna cha kupewa kidogo kidogo. Kitu ya kwanza nataka turudi hapo tena nyuma kwa medical detoxification. We are talking about medical, not in giving the substances.
Medical, the substance again, yeah.
It is medical detoxification. Ni kumaanisha tutatumia dawa ambazo Zinalenga pale mahali ambapo kulikuwa kumeathirika na utumiaji wa ile kitu, ili yale maumivu ambayo yanaweza kutokana na kuacha ile kitu iwe yule mtu hayapati. So it is seeking to support that person come out of what they had developed dependency into, come out successfully without pain, without that discomfort that comes with the withdrawal. And this might take 3 to 21 days according to the substance that someone was using and according to substance addiction severity index. Kwa maana tuseme kwa mfano mtu ambaye ametumia hii uraibu kwa miaka 10 hautamlinganisha na yule ambayo labda ametumia kwa miezi 6. Watakuwa ni tofauti. Na pia mtu yule tuseme kwa mfano anatumia methadone, hautamlinganisha na mtu yule ambaye labda anatumia alcohol ama yule mtu ambaye anatumia heroin. So katika kuna ile duration ya withdrawal, kuna ile tunaita half life.
Withdrawal ni ile mtu yani anakaa peke yake peke yake hivi, yupo kwenye dunia yake tu.
No, withdrawal ni yale madhara, yale maumivu ambayo yanatokana na kuacha kile kitu ambacho mtu alikuwa anatumia ghafla. Kwamba mtu amekuwa ni mtegemezi. Mtegemezi ni kumaanisha huyu mtu atumii, kama tuseme ni bangi ama tuseme ni heroin ama tuseme ni cocaine, atumii kwa sababu ya alianza kutumia kwa sababu ya starehe, lakini vile aliendelea kutumia, aliendelea kutumia, aliendelea kutumia, mwili ukadevelop kitu ambacho tunaita tolerance. Tolerance ni kumaanisha anahitaji kiwango kikubwa ndio aweze kupata ile euphoria ama ile ireness.
Wanaitaka niko aire.
Aire, hiyo ireness sasa, kuipata hiyo ireness, anakuwa anahitaji kiwango kikubwa kuliko ile kiwango ambacho alianza nacho. Kwa mfano tuseme kama mtu ambaye ameanza kutumia sigara, ukiuliza kila mmoja, hakuna mwenye alianza tuseme na sigara tatu kwa siku moja. Mtu labda alianza na pafu moja, kwa kutumia pafu moja kwa siku,
Na akasikia vile alisikia.
Vile alisikia na akapenda. Na akapenda, kwa maana yule alitumia mara ya kwanza na hakupenda, basi huyo ni ngumu hata kuwa mtegemezi. Ni kumaanisha yeye wamemalizana na ile sigara pale kwa pale. Lakini yule ambaye alipenda na kupenda, the way brain is conditioned naturally, the brain is conditioned that anything pleasurable has to be repeated again. So if the brain interpret, or if it is interpreted that the euphoria that someone gets is pleasurable, that is when now you are going to see someone repeating it again and again and again. And after repeating for some time, someone develops tolerance. Tolerance, that means that they will require large amount. Mtu ameanza na pafu moja, ameingia kwa sigara moja, ameingia kwa sigara mbili, tano, pakiti, mpaka atosheki hata akitumia kiwango gani.
To get.
Mtu ameanza labda na zip moja ya pombe, anafika mahali anataka chupa mbili, chupa moja, chupa tatu, crate, mpaka anataka makali sasa ndiye asikie ile pombe, aweze kuisikia, hata akikanyaga crate hawezi akasikia. Hiyo ndio tunaita tolerance. Mwili umekubaliana na ile kitu, kwa hivyo hata akitumia kiwango gani hakuna yenye inamfikisha pale alifika mara ya kwanza.
Hakuna inamfikisha mahali alikuwa anafika.
So ikifika katika tolerance, mtu akiendelea kutumia, akiendelea kutumia, inafika mahali sasa mtu asipotumia anapata maumivu. Hayo maumivu ndio tunaita withdrawal, ndio tunaita withdrawal.
Withdrawal.
Na ikifikia pale ni kumaanisha huyu mtu amefika katika total dependency. Total dependency ni kumaanisha huyu mtu amekuwa ni mtegemezi, ni mtegemezi wa hii kitu. Kwa hivyo hawezi akafunction kama mtu wa kawaida bila kutumia ile kitu. Kwa hivyo inamaanisha ni lazima aweze kutumia. Ndio maana utasikia wakitumia maneno kama sijatoa lock, sijapona, oh, maneno mengi ambayo yanatumika kwa mitaa huko.
Naam.
So mtu akisema kama vile sijatoa lock ni kumaanisha hakuna chochote anaweza kujifanyia kama mwanadamu wa kawaida bila kutumia.
Bila kutumia hiyo kemikali.
So pale ni kumaanisha imekuwa ni ugonjwa kwake. Hatumii kwa starehe tena, anatumia ili aweze kupona. Sasa ikifikia pale ndio tunasema mtu ni addict. Amefikia mahali ambapo anahitaji usaidizi.
Na vile tulianza kuzungumza, kuna mambo mengi ambayo katika jamii ambayo kugundua ni ngumu sana.
Naam.
Sana sana kama magonjwa ya kiakili.
Ya akili. Manake kuna yule mtu anaweza jiuliza kwa mfano, itakuwaje mtu anaweza akatambua kwamba huyu mtu ugonjwa wake ni kwa sababu ya dawa ya kulevya na sio labda tatizo lingine la kiafya? Kwa sababu sio watu wote ambao umeona huku nje labda wamechanganyikiwa kiakili na unaweza ukaelezea chanzo chao.
Ndio.
Kwa hiyo mnajuaje ama mnategemea historia ya yule ambaye amemleta?
Kitu ya kwanza tunategemea historia ya familia ni muhimu sana. Na pia kuna ile our own assessment. Our own assessment. So tukianza kumtibu yule mtu ikikuwa tumepata historia yake ya kutosha ya kutoka kwa familia na tuweze kujua kama, kwa sababu kama mtu amefanya masomo yake yote, mtu amesoma, amemaliza primary, amemaliza secondary, ameenda chuo kikuu, akamaliza kila kitu, akapata documents zake vizuri, lakini all of a sudden umeona mtu ameingia kwa street. Hapo sasa ndio utakuwa ama utaweza kujijazia. Sana sana huyu mtu kama hatakuwa na historia ya kifamilia ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na issue kama hiyo katika familia hiyo, kitu ya kwanza utataka kuingilia sana ama kutaka kujua zaidi kuhusu utumiaji wa mihadarati.
Mihadarati.
Na kwa watu wengi matatizo ya kiakili huanza polepole kama ugonjwa mwingine wowote ule. Sana sana tuseme kama depression, kama vile anxiety, kama tuseme insomnia, pale ambapo tu kukosa kulala kwenyewe mtu inaanza polepole. Na hii ugonjwa si ugonjwa ule ambapo unaweza kusema labda, ama unaweza kumuona mtu ukasema tu kwa kumwangalia huyu mtu labda ni mgonjwa wa kiakili. Ndio sababu inakaa kwa watu wengi anakuja kuchelewa kutafuta matibabu, kwa sababu imekuwa ni ngumu sana kwa community kuweza kuelewa ni vipi wanaweza kutambua kama mtu the early stages to be able to know you.
Ni ile the early stages.
Na kwa maana watu wengine, kuna watu ambao wanaendelea na shughuli zao. Mtu anafanya mambo yake kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini huyu mtu ana matatizo ya kiakili. Wengine wanapitia depression na mtu anapiga shughuli zake kila siku kama kawaida. Wengine wako na anxiety na mtu anafanya shughuli zake kila siku kwa kawaida. So mara nyingi inakaa mpaka inakuwa imeweza ku extend to other disorders. So ama wale watu wanajaribu kujifanyia self medication. Katika kujifanyia ile self medication wanatumia kama pombe, wanatumia kama bangi, wanatumia mihadarati mingine yote ile labda wao wenyewe watapendelea, na kwa vile inawase ni ile condition. So utumiaji wa mihadarati unaweza kuwa ni trigger of underlying mental health issue. Unaweza kuwa mtu ukimwona akitembea tu anajifanyia shughuli zake kila siku, lakini kuna mahali kuna ngojea tu, just a trigger, kuna ngoja tu huyu mtu aanze kutumia kitu chochote ndio pale iweze kujitokeza.
Lakini kumbe kiakili kuna balaa.
So inakuwa ni challenge katika community kuweza kuidentify mtu yule ambaye anaonekana labda ako na matatizo ya kiakili na ni vipi ambavyo labda umegundua huyu mtu ako na matatizo ya kiakili, utamsaidia vipi ama utatumia steps zipi?
Naam.
Na ndio maana kama leo sasa tuko hapa kuweza kujulisha ya kwamba kwa mtu yeyote ambaye angetaka kufanyiwa, kwa sababu pale Davida Annex tunafanya assessment like free of charge. We don't charge assessment for the mental health, yes, for mental health, for the drug and substance abuse.
Assessment is a drug and substance abuse ni free of charge.
If you want assessment, we won't force anything into you, but we are going to tell you the truth. We are going to tell you the truth according now to the tools that are identified to do that. So we are able to know that huyu it requires, maybe someone does not need like to be taken as inpatient. Someone can be coming for only sessions, for reviews. But very many people are having mental health issues and they are taken lightly, or they are not taken serious, or even they are not recognized until late when they explode That is when now you see the whole family has started acting as if it has become a rash, as if it has happened that day. We only wait for the scenarios, for the scenes, so that we can respond to the mental health issues. Inafika mahali watu wanafikiria ya kwamba pale inafika mtu avue nguo ndio tutagundua matatizo ya kiakili.
Ndio wanaona huyu ni kichaa.
Pale itafika mahali ambapo mtu aanze kutupiga tumfunge kamba, ndio tutafika mahali tuone ya kwamba mtu ako na matatizo ya kiakili. Ni muhimu tuweze kuembrace kushughulikia afya zetu. Na katika kushughulikia afya zetu za kiakili ni muhimu tuweze, kitu ya kwanza, let us take care of ourselves, self care. Let us do self care. Wewe mwenyewe jijali, kwa sababu bila wewe matatizo ya kiakili yakija kuingia, kama tuseme ni ndoa yako, kama tuseme ni kazi yako, kama tuseme ni jambo lolote lile ambalo unalolifanya, halitakuwa na umuhimu kama wewe utaweza kupata matatizo ya kiakili in the process. So ni muhimu tuweke priority afya zetu za kiakili wakati wowote, tujishughulikie na tuweze kujua ya kwamba the brain is our engine. Once it is interfered with, then we are done. Everything about us is completely interfered with.
Inakuwa ndio hivyo mwisho. Naam, mtazamaji, basi mazungumzo hayo unayapata moja kwa moja hapa Ighembe FM, ambapo niko na Daktari Stephen anazungumzia swala nzima la afya ya akili pamoja na swala nzima la madawa ya kulevya na athari zake, na jinsi basi wanaendeleza majukumu yale ya kuweza kumrudisha mtu ambaye alikuwa ameathirika na madawa ya kulevya hadi kuwa mtu ambaye anajitegemea yeye mwenyewe, self independent, na arudi katika hali yake ya kawaida. Ni mambo ambayo yanakuwa yanafanyika pale Dawida Annex Hospital. Mimi nimejionea kwa macho yangu na nimeona pale, hata sasa hivi tunavyozungumza wapo watu wengi tu ambao wanaendelea kupokea matibabu and they are doing well. Leo unakuja nakuta huyu ako hali hii, kesho unampata ako better, kesho unampata hata mnapiga story anafurahia, anaona maisha ya dunia imerudi kawaida vile inafaa kuwa. Daktari, kuna swala hapa ambalo ningependa labda tuweze kuliweka wazi.
Ndio.
Unajua katika maisha yetu ya kawaida we have ladies and men.
Yes.
Sasa katika hili swala la drug and substance abuse, ukiangalia hivi ni kina nani wanaathirika sana na hii changamoto? Who is affected most na hili swala?
Katika hii changamoto naweza sema jamii nzima imeathirika. Jamii nzima imeathirika.
Na wale watumiaji sana.
Lakini kwa wale ambao ni watumiaji utapata wengi ni wanaume, wengi ni wanaume.
Wanaume wengi.
Wengi ni wanaume. Na kusema ni wanaume si kusema ya kwamba hakuna wanawake ambao wanatumia. Na tatizo kama hili likitokea, tuseme kama tatizo la matatizo ya kiakili ama utumiaji wa mihadarati likitokea, linakuwa ni tatizo la familia nzima. Watu wengi ndio wanaweza kujifanya wamejiondoa, lakini psychologically wako pale. Very many people are asking, kwa sababu ugonjwa wa kiakili ama utumiaji wa mihadarati inaweka watu katika desperation. Inafanya watu wanakuwa frustrated. Utapata katika jamii kuna wale watu wanauliza, kwa nini ni babangu? Kwa nini ni ndugu yangu? Kwa nini ni bwanangu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kunayo maswali katika familia, katika familia.
Wanajiuliza maswali mengi.
Kila mtu anajiuliza ni kwa nini ni huyu mtu wangu. Mtu amesoma, kamaliza kila kitu, masomo yote vile inastahili, amepata hiyo cheti chake, lakini all of a sudden ameingia kwa street. Ameingia katika utumiaji wa mihadarati, imetrigger mental health issues, na ameweza kuwa yeye mwenyewe hawezi kujimudu katika hali yoyote. So anaacha watu katika majonzi, katika hali ya kujiuliza maswali mingi. Na ndio maana ukiona watu wakikimbilia kuombewa, watu wakikimbilia kwa waganga, it is act of desperation.
Watu wako desperate. Wamekata tamaa.
Hawajui kama ni vipi wanaweza kufanya wamsaidie yule mtu. So inakuwa ya kwamba kabla mtu afike ama kabla mtu aje kujua ya kwamba mtu akipitia process ya treatment and rehabilitation anaweza kusaidiwa, mtu amepitia kwa waganga wote wale wanajulikana. Mtu amepitia mahali kwingi kwa kuombewa, kuombewa kwingine hata kwa uongo. Hapa sisemi maombi si sawa, na maanisha ya kwamba yule mtu Akiathirika, especially the drug use, substance use disorder is an issue that affects all dimensions of someone's life. Ni kumaanisha mtu anaathirika spiritually, anaathirika psychologically, anaathirika physically, anaathirika socially, anaathirika in all dimensions.
Physical.
Kwa hivyo it is only in treatment and rehabilitation that can bring all these dimensions at one point. So rehabilitation, we seek to bring all these dimensions at one point where we approach now the condition of that person wholesomely. We approach that condition without despising the spirituality, without despising the social aspect, without despising the physiological aspect. We approach the condition in all dimensions of our life. And that is where many people get it wrong. Where people conclude that huyu amerogwa. Kwa hivyo huyu akirogwa, labda wengine wanasema urogi wa sijui wapi, has no reversal. It cannot be.
Mtazamaji, kwa kweli kuna watu ambao wana changamoto kubwa sana ya kutofautisha ugonjwa wa akili ambao umesababishwa na health factors na pia na mambo ya mihadarati. Wengi wao wanahusisha masuala haya na masuala ya kishirikina, ndiposa daktari anakuwa anakueleza. Unaona paka kuna wale wanasema hii urogi hii haiwezi ikakuwa reversed, ya watu fulani ni hatari. Lakini unapata kumbe ni vitu ambavyo ulikuwa angefika hospitalini angesaidika kwa haraka sana. Kuna yule mtu anajiuliza, hapa ni mjini Voi, hospitali ya Dawida Annex ipo Voi pale Birikani. Kuna mtu ambaye anajiuliza, hivi ni kweli kwamba Voi kuna watu ambao maana mimi nilipofika pale nilipata watu ambao wana reform, watu na afya zao, mmekuwa mnawatibu kwa muda mrefu kulingana na zile hatua ambazo zinahitajika na kulingana na ile hali ambayo alikuwa amefika wakati anatumia mihadarati. Sasa kuna mtu anajiuliza, hivi ni kweli Voi kuna watu ambao wamejihusisha na hizi hard drugs? Unajua kuna zile dawa za kulevya ambazo tunazichukulia za kawaida, lakini serikali hairuhusu kama bangi, na hata pombe ndio watu wanaichukulia inaruhusiwa, lakini kumbuka pia health wise unaambiwa kabisa si nzuri. Sasa katika upande wa hard drugs, tunazungumzia cocaine, heroin, mandrax. Je, ni kweli kuna watu wanafika pale wakiwa wameathirika na hizo dawa za kulevya?
Wako na wako wengi tena hata ambao hawajaweza kusaidika. Kama hivi tukiongea kuna watu wengi ndani ya Voi peke yake, sijui sehemu zingine kama Taveta najua pia kunatumika heroin ndani ya Voi peke yake. In a span of like from last year to date, we have lost like 6 people who are injecting drugs. Ya kwamba walikuwa wanajidunga heroin. Na huwa ile inafanyika sana sana kama hapa Voi inafanyika kwa siri sana. Si rahisi kwa mtu wa kawaida kujua la kwamba hapa Voi kuna kama heroin inatumika.
Kufahamu.
Ya kwamba mtu akinunua kama ni ile heroin anakimbia kujidungia kama tuseme kwa nyumba yake. Kwa sababu ya hawa wote ambao wameweza kufa kwa sababu wamefariki kwa sababu ya wamepata overdose. Wameenda kujidungia kwa nyumba zao. Mtu anaenda anajifungia pale, ako na shindano yake, anachanganya hizo dawa, hizo heroin, anaweza kujidunga. Heroin is antidepressant. Ni kumaanisha ina depress, inashukisha all the functions of the body. Na ndio pale inafika mahali inashukisha na inazima kabisa, inakuwa sasa yule mtu ameweza kufariki tu hivyo.
Inazima kabisa.
Hili ni tatizo ambalo linafanyika na lijapata uhamasisho wa kutosha wa kuweza kuhakikisha ya kwamba watu wamepata uhamasisho wa ni jinsi gani wanaweza kumsaidia yule mtu ambaye ameingia katika utumiaji wa heroin. Kwa sababu tukiangalia heroin, utofauti wa heroin na dawa zingine ni kwamba it is very easy for someone to become an addict of heroin. Because ukitumia heroin siku tatu tu peke yake, ukija hata kama ni kuonjeshwa, utumie leo, Kesho na kesho kutwa, you become an addict. Ukija hata kama ni kupewa bure,
Kwa hiyo si ya kutumia muda mrefu.
Si, hiyo ni si ya muda mrefu ndio ukuwe addict. Na ndio maana watu wengi wanaichukulia ikiwa the anti drug. But according to me, bangi is worse than heroin, according to me, when it comes to treatment. Like this other simple people and drugs, people think that they are legal. They are worse than heroin when it comes to treatment. But now, heroin is feared because of the duration of time that it takes for someone to become an addict. So ukitumia tuseme leo, kesho na kesho kutwa, utakuwa ushakuwa addict. Ni kumaanisha kesho hautahitaji yule mtu alikuwa labda kama anakuvutisha bure akuvutishe tena, utaenda kuitafuta we mwenyewe. Because among the withdrawal ya heroin inakuja kwa kishindo sana na inakwambia you are dying the next minute. So ndio maana unaona watumiaji wa heroin mara nyingi wanafanya vitu weird. Mtu anaweza kufanya kitu ambacho ungetarajia, ambacho mtu wa kawaida hawezi akafanya.
Hawezi akafanya.
Hata ikiwemo kumpiga mtu ngeta, kwa sababu yule mtu ile inamwambia, if you don't smoke, the next minute you are going to die.
You are going to die.
The withdrawal is so tough, is so tight that it is very difficult to bear. Na mtu akiingia katika utumiaji, akiingia sasa akuwe ni mzoefu, ni addict. Addict wa heroin anatumia more than 3000 a day.
Kwa hiyo inamaanisha huyu mtu akiwa hata hana hiyo hela,
Hii hela ataipata wapi?
3000 a day is a lot of money.
3000 a day. Atatumia, lazima atapata hiyo. Ataipata wapi?
Ataipata wapi?
Ni kumaanisha huyu mtu ataiba, huyu mtu atakosa kuwa mwaminifu. Ikiwa kwa bahati mbaya alikuwa ni mwanafunzi, kabla wazazi wajue, amekula fees ya miaka 2.
Atakula school fees.
So ni changamoto kubwa, kwa sababu huyu mtu kivyovyote vile ataenda mbio zake, atapanda, atashuka, atajaribu kuibia watu hapa, kuibia huku, atadanganya familia, atafanya, mwisho wa yote awe amefikisha ile kiwango anafaa. Kwa maana kama mtu anafaa kuvuta tuseme ni mara 6 kwa siku, itakuwa ni lazima, haina option.
Itakuwa ni lazima afikishe hicho kiwango.
Na yule mtu utaona anaenda mbio, anakimbia, utampata ako mtaa huu, ako mtaa huku, anatoka Sofia anaenda Mwakingale, akitoka Mwakingale anaenda Caltex, akitoka Caltex anaenda Birikani, anazunguka na hii mitaa yote akijaribu kuchukua chochote kile ambacho kinaweza kuchukulika. Hata kama ni kuibia watu, hata kama ni kufanya nini, hata kama ni kuchukua vitu vya nyumbani na kuuza, kivyovyote vile mpaka atimize ile kiwango ambacho anafaa kuvuta. Kwa sababu withdrawal ya heroin iko so strong. Iko so strong kwa yule mtu kuweza kustahimili. So heroin is in Voi. Heroin is in Voi.
Ni vitu ambavyo viko hapa.
And it is already killing people. It has already killed people out of overdose. Watu wamejidunga na imekuwa ya kwamba ndio maisha yao yameishia pale. Kuna interventions ambazo zinaweza kufanywa na kama the Ministry of Health or the county government kuhakikisha ya kwamba zile kuna antidote kama ya heroin, kuna naloxone ambazo ni antidote za heroin ambazo zinaweza kuwa ziko kama pale Moi Referral na zinaharibikia pale. So kukitafutiwa people who are close to these people, having those medications given to the people that are close to these people, they can save a life. There's very many people are not going to agree, but I'm saying it because very many drugs will expire there at the hospital. And you can't wait in the hospital there that you are going at one point to get a heroin overdose patients being brought in the hospital from the dens where they injected or from their home. They will have already died. So we should have people who are aware, who knows that this person is using this, Or we seek the way out on how we can help these people to come out of this issue, because very many people enter into this without their knowledge. That is why I believe that the preventive measures work, sensitization work, like this month, which is starting tomorrow, I think, June.
Yeah, June, from Sunday first, yeah.
Yes, from Sunday up to 26th of June, that is the time that we do sensitization about drug issues, about how someone can become addicted, about how someone can just decide to keep off the drugs. We do sensitization to schools, we do sensitization to colleges, we do sensitization to churches. We just make people to know that this is a problem within. Kwa sababu wewe huwezi ukasema mimi niko salama, mimi siwezi nikapatikana labda kwa sababu watoto wangu hawezi wakatumia mihadarati. Unajidanganya, we are living in the same society. Mtoto wa mwenzako akiathirika, usijidaishe ya kwamba wako ako salama. Kwa sababu akikutana kule nje ujui vinakuwa vipi, na hakuna mwenye amewekwa alama hapa ya kwamba ni mtumiaji wa mihadarati. Inakuja kuonekana kuchelewa wakati anafika in a state of unmanageability. Hajiwezi kujimudu katika hali yoyote, ameanza labda kukua mchafu, ndio pale itajulikana ya kwamba huyu ni mtumiaji wa mihadarati. So ni muhimu tuchukulie kama ni jukumu yetu kila mmoja katika jamii tuhakikishe ya kwamba tumefanya sensitization, tumeweza kujulisha wale ambao wanafaa kujua, especially the young generation that is coming. We make them know that someone can become an addict, and entering into addiction is very easy, but coming out is very difficult.
It's very difficult.
Curiosity and trying new things is just a normal thing to like teenagers. So there should be someone, or someone should be there who is guiding them, who is telling them that as much as we try things, there are things that are not going to do well for us. There are things that we try, and when we get in, it will be difficult for us to come out, or it will be very expensive for us, or we might even sacrifice our dreams out of this thing. So ni muhimu tuchukue sensitization kama jukumu la kila mtu katika jamii, and that is what I expect very many people to be doing. Let the churches take this role of doing sensitization. Let the county do it. Let everybody, let every leader, because wewe kama tuseme kama viongozi, wewe ukiwa kama kiongozi, when everybody become a junkie, whom are you going to be leading?
Let the schools play part.
Whom are you going to be leading when everybody becomes a junkie? Yeah. So we should take it as our role, as our responsibility to make sure that we enlighten the young generations not to enter into things that are going to mess their lives, that are going to make them sacrifice their dreams, that are going to make them fail to accomplish their goals or even to complete their studies.
Sure.
We should take it as our personal responsibilities to do sensitization about the problems that are within our communities. And among the problems that we have, mental health issue is one, drug addiction, drug and substance addiction is another one. Because someone will start just as a leisure as will enter into it as in curiosity. But after entering it, it will be very difficult for someone to come out. So we should take it as our mandate to enlighten especially the young generation.
Yeah. So tukiendelea kumaliza hapa, naona tuko na kama dakika 8 ifike saa 2 kamili.
Ndio.
Kuna mambo muhimu sana umekuwa ukieleza hapa, lakini kuna sehemu ambayo tukiwa tunamalizia hapa ningependa pia tuweze kuielezea.
Ndio.
Labda out of many people ambao wamekuja pale katika ile rehabilitation center, wamekuja pale Davida Annex, kuna mtu ambaye ama kuna watu ambao sasa hivi wamemaliza ile dozi na they are back to their businesses, wengine hata labda they are driving, Unajua driving is one of the activities that needs the brain ikuwe alert sana.
Ndio. Kabisa kabisa.
So kuna watu ambao wamefikia hicho kiwango baada ya kupitia huduma
Pale tuko na watu 36.
Ambao wame
Hapa tuko na wanaume 30 na wanawake 6. Na Kwa wale wote, kuna wengi ambao wamemalizia hiyo program ambayo tunawapitisha, ambayo ni ya miezi 3, na yote inakuwa fully paid by SHA.
By SHA.
SHA inagharamia.
Kwa hiyo mtu hatagharamikia chochote hapo.
Mtu hatagharamikia chochote isipokuwa kama kuna mahali ambapo tunafaa kufanyia mtu referral, pale ndio familia inaweza kugharamikia. Lakini saa hizi it is the first time in history ambapo mental health issues, drug and substance addiction treatment and rehabilitation imekuwa recognized by the government.
By the government.
Hakuna mahali kwingine tangu Kenya ichukue uhuru hatujakuwa na wakati mwingine wowote ule ambapo watu ambao wana matatizo ya kiakili, watu ambao wameathirika na utumiaji wa mihadarati wameweza kupata kulipiwa matibabu, ambapo imekuwa ni gharama kwa watu wengi. Ndio maana umekuwa ukiona matatizo ya kiakili yanakuwa mengi. Wale ambao watu wana matatizo ya kiakili ni wengi, kwa sababu huko nyuma ilikuwa ni mzigo wa familia, lakini pale saa hizi ukiingia pale Davida Annex, tutakuuliza swali moja tu, umeregister SHA? Ndio ama la. Kama umeregister, lipia at least miezi 3. Kama hujaregister, we guide you on how to do it. So pale hakuna mtu ambaye anafaa kuwa na sababu ya kuwa na mtu ambaye ana matatizo ya kiakili na shughuli
Na ile hali serikali inaweza ikashughulikia.
So hili ni jambo ambalo linashughulikiwa na watu wengi wamesaidika pale. Sana sana kama leo nimedischarge mtu mmoja ambaye yuko so focused. Ni kijana mdogo, kijana mwerevu sana. Na tulipomdischarge nilisikia kuna ile program inafanyika hapa the Taita Taveta National Youth Polytechnic.
Yeah, pale TTNP.
Yes. So kuna hii program ambayo nimesikia imeletwa hapa ya kuweza kuwalipia watu kufanya different courses. Nafikiria when we do this kind of collaboration kama na wao, when we do
Wanaenda wanakuwa engaged.
Fully rehabilitation to these people as a way of engaging and making sure that they don't go back to the environment that they are used. So we just connect them direct to go to study the course of their choice. It will be a wonderful way. It will be a nice way to empower these people so that when they go back to the community, they don't just go back having reformed without a skill, without a knowledge that can keep them going, that can earn them a coin in their pocket. So people are getting reformed, people are getting rehabilitated. At Davida Annex Treatment and Rehabilitation Center, we operate 24 hours. There is no time that you are going to go there and maybe fail to get someone who is on duty. You are going to get the right service. You just come even for inquiries. You can be supported even if you see it is difficult to bring someone there. You can come and seek for our support, our guidance. No one who should be complaining that someone is having mental health issues. No one who should be saying that someone has been bewitched. Hakuna kitu kama kurogwa. Tafadhali nawaomba, usiseme mtu ambaye ameona na matatizo ya kiakili amerogwa. Ukisema mtu ambaye ana matatizo ya kiakili amerogwa, ni kumaanisha umemfungia huyu mtu kuweza kupata matibabu kwa mtu yule ambaye anaweza kumsaidia.
huduma za hospitali.
So ni vizuri tuongee ukweli. Pitisha huyu mtu kwa wale watu ambao wana ujuzi, wanajua ataweza kutambulika kuna tatizo gani na ataweza kusaidika. Saa hizi serikali inasaidia, serikali ina support watu wale ambao wana matatizo ya kiakili. Usikae na mtu nyumbani, fanya jitihada ya kuja pale Davida Annex Treatment and Rehabilitation Center Voi Birikani, uje we mwenyewe ujionee, kwa sababu kuna watu pale wengi ambao walikuja maisha yao yakiwa yamesambaratika, watu wamekata tamaa na wao wamewarushia mkono, lakini saa hizi maisha yao yamebadilika na wanaendelea vizuri. Tunaelekea kuwa discharge, waende kule wakawa wakiwa watu tofauti, na tunahakikisha ya kwamba katika discharge tumepitia vizuri na familia ile tunaita exit plan,
Mtakuwa na follow up.
Ili exit plan tuhakikishe ya kwamba huyu mtu ndio ametoka, akitoka yuenda wapi, anaenda kufanya kitu gani, ndio tutakuwa tuna follow up, Tunachukua familia contact na inakuwa yule mtu anaweza kusaidika na kurudi katika jamii akiwa mtu ambaye anaweza kuwa productive. Hakuna mtu ambaye anafaa kuwa katika jamii kama mzigo kwa sababu ya matatizo ya kiakili. Tuwasaidieni hawa watu jamaa, tuwasaidieni hawa watu waweze kupata msaada, waweze kuingia katika matibabu, waweze kupata treatment. Si wakati ule tulikuwa tunasema kwa sababu ni mzigo, labda tunafikiria tutaitishwa pesa nyingi ambayo hatutaweza. Tuwalete watu ambao wameathirika na utumiaji wa mihadarati waweze kupata usaidizi.
Na mwisho kabisa pale Tumalizie mazungumzo.
Ndio. Ndio.
Najua kabisa mtazamaji, mazungumzo hayo utakuwa unayapata papa hapa kwenye studio zetu. Tutakuwa tunakuletea basi madaktari hawa kutoka Dawida Annex Hospital ambao wamejitolea kabisa kuhamasisha jamii na pia vile vile kusaidia jamii na swala hili la masuala ya utumiaji wa madawa ya kulevya na vile vile afya ya akili. Sasa swali la mwisho ambalo ningependa niweze kumuuliza daktari wetu siku hii ya leo, maanake niko na hakika msikilizaji ama mtazamaji, kuna mengi unataka kuyafahamu, but the coming episodes tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi.
Ndio.
You don't have to worry about that. Sasa hivi daktari, swali la mwisho, kuna mtu ambaye anajiuliza is there any point ya kwamba you can declare that this person is beyond recovery ama beyond rehabilitation? Yaani mtu anakuja pale analetwa na familia, lakini inasemekana kwamba huyu tayari ako completely messed up na drugs. Do we have such kind of a situation in drug and substance abuse?
There is no such a situation. Kama mtu amekuwa na matatizo ya kiakili yakamsababisha akatumia madawa ya kulevya, huyu mtu tutamfanyia rehabilitation, tutampitisha process ya kuacha zile dawa alikuwa anatumia, na tutamweka katika treatment ambayo ataendelea kutumia maisha yake yote. So ni kumaanisha huyu mtu anaweza kuendelea na support ya dawa zile ambazo atakuwa anatumia. Nilisema ya kwamba chenye kinakuwa ni shida ni imbalance of brain chemical formation. So akipata medication ambayo inaweza kumsupport katika hali hiyo, inakuwa ni rahisi kwa yule mtu kuweza kumanage ile condition yake na kuweza kuendelea na maisha yake bila kuwa anaonekana ni kama labda amekuwa ni mzigo kwa jamii. Anaweza kujimudu yeye mwenyewe akizingatia maagizo yale ambayo atapata pale Dawida Annex Treatment and Rehabilitation.
Yeah. Mwisho kabisa, manake hili nalo kuna mtazamaji alikuwa ameniuliza hapa, nikasema hili siwezi kulifumbia macho, limelijia tu akilini hapa tukimaliza kabisa. One word to the people wa Muguka, what should we do? Muguka imekuwa sasa is one of the addictions that is trending all over. What is the fate for this? Labda kuna watu wamekuja pale kwa sababu ya hilo.
Wako wengi na sana sana ni moja hapo ya ule uraibu, ni uraibu wa watu wengi. So muguka hata kama iko, tunajua Kenya it is illegal, it is not illegal. And but being illegal, it doesn't mean that it will not cause the effect or the consequences that it is supposed to cause in the brain. So according to me, muguka is dangerous. It is just as heroin, it is as the cocaine, it is as anything else. So the issue of muguka should be the issue that people should be sensitized to restrain themselves, because this is something that is illegal and you can't go arresting someone because they are selling muguka or such. But it is causing more damage when it comes to the cases of people who have developed mental health issues. The users of muguka and the bhang come first. So that is why now after we do medical detoxification for these people, we direct them or we refer them to the psychiatric evaluation, because most of them are going to develop mental health issues because of the use of these substances. These are substances that interfere with someone's sleeping pattern. And if you don't sleep more than 3 days as a human being, then your brain also starts getting tired. So it is a problem. It is an issue that is inducing Mental health issues, and it is an issue that the community should know. Usirukie kutafuna tafuna kila unachopata, pata kujua ya kwamba hii kitu iko na madhara sana sana kwa vijana. Na kwa vijana wengi ubongo wao hujakomaa. Ukianza kutumia kitu chochote cha uraibu, basi kinazidi kukuathiri, kukuaffect the development of your brain, then develops with the substance that you started using, and it is very easy for someone to become an addict when they start using while underage. So ni muguka ni kitu ambacho ni uraibu ambao unatumika na watu wengi kwa sababu uko bei rahisi, kwa sababu unapatikana kila mahali, kwa sababu uko legal. But it doesn't mean that it is not causing the mental health issues to the people. So tafadhali, kama umeweza kuangalia program kama hii, washauri wale unawajua waachane na hizi vitu kwa sababu zina madhara, na madhara yake mengi yatatusababishia matatizo ya kiakili ambayo itakuwa ni shida kwetu sisi kuweza kufuatilia.
Mtazamaji, basi mazungumzo haya yamekuwa nakujia moja kwa moja katika studio zetu. Basi ikiwa mgeni wetu kwenye studio leo hii ni Daktari Stephen kutoka Dawida Annex Hospital. Najua kabisa kuna mengi labda ungependa kuyasikia zaidi, lakini kumbuka vipindi hivi vitakuwa vinakujia moja kwa moja Ighembe FM, tutakuwa tunakufahamisha zaidi na tutahakikisha kwamba madaktari hawa watakuwa wanatufahamisha mengi, kwa sababu swala hili la ugonjwa wa akili ni swala ambalo kwenye jamii lipo na ni swala ambalo lina athari kubwa sana. Daktari, mwisho kabisa ningependa uweze basi kutupatia mwelekeo wa kufika pale Dawida Annex Hospital kwa faida ya mtazamaji, alafu tuweze kumaliza mazungumzo.
Asante. Asante, nimetangulia kusema ya kwamba tuko pale Birikani Voi. Birikani Voi, kabla ukiwa umetoka Voi Town, kabla ufike pale kwa flyover ya SGR, kuna njia ya kuingia on your left. Ukishuka kidogo utapata pale. Pia unaweza kutupata kwa nambari za simu 07 07 900 616 57. Nitarudia tena 07 900 616 57. Ukitupigia simu wakati wowote tutaweza kuwasiliana na wewe na tutakusaidia. Usinyamaze kama umempata kuna mtu pale anatatizika na matatizo ya kiakili. Usingoje ikafika kuwa ni emergency, usingoje scenario, usingoje scene ndio uweze kuact. Na pia wewe kama unaona kuna mambo mengi ambayo yanakutatiza na yanafika mahali pia wewe unajipata unakosa usingizi, unajipata unakuwa huwezi kula, huwezi kufanya kazi bila kutumia uraibu wowote, basi ni wakati mzuri pia uweze kututembelea pale, tutaweza kuzungumza na wewe na kukupa mwongozo ule ambao unafaa. Asante sana.
Naam, asante sana daktari. Basi mimi nikutakie kila laheri katika shughuli zako. Na maana kwamba tutakutana studio tena wakati mwingine katika mwendelezo wa vipindi hivi, maana kwa mwezi tutakuwa tunafanya vipindi hivi mara mbili.
Asante.
Basi mtazamaji, nashukuru zaidi kwa wewe kuweza kutufuatilia moja kwa moja katika studio zetu. Kumbuka mazungumzo haya tumeyafanya moja kwa moja mjini Voi, katika hoteli moja iko tu hapa mjini Voi, inaitwa Highway Dinner. Hapo ukifika Ola Petrol Station basi utatupata tukiwa hapa. Lakini kwa sasa tunakwama mazungumzo yetu kwa sasa. Basi ningependa nikurudishe moja kwa moja studioni ili uweze kupata matangazo zaidi ambayo yapo kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu siku ya leo. Asante sana mtazamaji.
Tamaa and Rehabilitation Center ipo kwa ajili yako. Njoo upate huduma za kipekee ili wasaidie wapendwa waliotekwa na madawa ya kulevya. Tunakupatia huduma za uhakika kama vile assessment and treatment, drugs of abuse testing, one-on-one counseling, general psychosocial support, group therapy, family therapy, aftercare support, community awareness programs, general mental health wellness, 12 steps recovery program, Medical detoxification pamoja na huduma zingine za kipekee. Vilevile tunapokea wale wanaotumia huduma za SHA. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi katika nambari zifuatazo: 0762 469 090 au 0725 366 875 au 0790 061 657. Dawida Annex Drug Treatment and Rehabilitation Center inapatikana Birikani mjini Voi, Ngutuni Road. Instead of casting the darkness, light the candle. Siku ni Jumatatu, tarehe ni 2 mwezi wa 6 mwaka huu 2025. Tunakuletea Taita Taveta Choir Extravaganza. Karibu Our Lady of Mount Carmel Catholic Church Lushangonyi, mida ya saa 3 asubuhi ili tuweze kuchangamka pamoja katika Taita Taveta Choir Extravaganza. Tutakuwa wenyeji wa Father Mathias Chome ambaye pia ni Deanery Choir Chaplain, na matumbuizo yatakuwa ni ya nyimbo mbalimbali za wanakwaya, yani on compositions, music set piece, a cappella na mwazindika ya Taita Taveta. Utakosaje? Njoo tuburudike pamoja katika Taita Taveta Choir Extravaganza.